Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Fadhili Maganya amewaonya wagombea watakaotumia rushwa katika uchaguzi mkuu 2025 na kusema watawajibishwa kwa mujibu wa taratibu za chama hicho. Katika mkutano wa hadhara na wakazi wa Ntama, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Fadhili Maganya anatoa tahadhari kwa watakaotumia rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Na hawa wajumbe wana staili yao na maneno yao ya faraja. Watakwambia ase, lakini umepigana kiume, hela zako aisha kula na nafasi hujapata. Kwa hiyo kweni watawapa maneno ya faraja, se umepigana kiume sana, alafu sasa watu tumekujua, wewe mmemjua, ameisha kula hela zake, alafu mmemjuaje? Kwani alikuwa anataka kujulikana? CCM oye! Sasa tunakuja pia kwa wabunge vivyo hivyo. Wale wabunge sasa wanakuja wananikuta mimi kule juu, lakini pia tunakopita tunatega masikio, nani anasemwa, kwa nini na wapi. Nani anasemwa, nani ni kipenzi na chaguo la wanabuchosa, nao pia watapatikana watatu kwenye mchakato huo. Wanamaliza tena wanarudi, wanamaliza tena wanarudi kule. Sasa tunasema fulani aende. Lakini mkumbuke kwamba Chama cha Mapinduzi kinawaahidi kwamba kitawaletea mgombea bora, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina sikio pana. Hiki ndicho chama chenye serikali. Kwa hiyo ziko minong'ono tutapata kupitia hivi vyombo hivi. Minong'ono itapata. Okay. Kwamba huyo pamoja kwamba mwenyekiti wa wilaya umempendekeza, sisi tutapata minong'ono. Hapana, huyo alifanya hivyo. Anasema okay. Linarudi moja. Alafu sisi tunabaki kumnadi na kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi. Sifa inayoongoza uchaguzi huu ni kukubalika na kuchagulika. Unakubalika, unachagulika, utakibeba na kukipitisha Chama cha Mapinduzi. Hizo ndizo sifa, sio sifa za pesa mfukoni. Kama una pesa, fanya uwekezaji mwingine, lakini swala la uongozi waachie wananchi wachague kiongozi wao.
Katika kisiwa cha Kome, halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema, mwenyekiti Maganya ametembelea mradi wa shule mpya ya sekondari Bugolo. Pia alipata wasaa wa kuzungumza na wananchi wa maeneo hayo.
Jamani, mimi nimekuja kuleta ujumbe kwenu kwamba Mheshimiwa Rais anajitahidi kadri anavyoweza na anavyopata uwezo kuwagusa wananchi wa Tanzania na ninyi mkiwemo. Maendeleo ni hatua taratibu taratibu. Nani alijua kwamba patakuwepo na shule hii hapa? Mlichangishwa? Sasa tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na sisi wasaidizi wake tunarejesha taarifa kwamba Mheshimiwa Rais, ile milioni 580 na ulioipeleka Bugoro imefanya kazi nzuri, lakini pia wana changamoto moja mbili tatu ambazo pia wanahitaji usaidizi wako. Hata hivyo, nimeambiwa kuna mradi wa maji ambao utafanya kuwahudumia wote ikiwemo na hii shule. Sasa huko tunakokwenda, tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunatarajia kwamba ninyi wananchi, ninyi wa Tanzania mtakuwa wa kwanza kwenda kwa umri wenu. Serikali imewatengenezea miundombinu mizuri ya kusoma. Nikiona usoni kwenu hapa nawaona madaktari, uongo kweli? Ninawaona wanasheria.
Mbali na uchaguzi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa alielekeza halmashauri kutoa mikopo kwa wananchi na kunufaisha wahusika hasa wa maeneo husika ya vijijini.
Makofi hayo. Tunataka, bahati nzuri mmesema mna 400 milioni, mna nyingine 300, Ambazo zinafika 700. Ni matarajio yetu kwamba milioni hizi ziwafikie kila kijiji, kikundi kimoja, viwili, vitatu vyenye sifa vipewe, na sio concentration iwe sehemu moja tu. Tunajua Mheshimiwa DC pia kwamba wataalamu wako ngazi hii hutengeneza vikundi feki vyao wenyewe.
Mkuu wa wilaya ya Sengerema Senyi Ngaga pamoja na baadhi ya viongozi wa halmashauri ya Buchosa walikuwa na haya ya kusema.
Ni ukweli usiopingika katika wilaya yetu ya Sengerema tuna miradi inayotekelezwa ya bilioni 54 kwa jumla kwa upande wa RUWASA peke yake tu ambayo inaendelea. Ukiangalia bajeti ya RUWASA ina kama bilioni 3 na kitu. Kwa hiyo utekelezaji wa ile miradi inaenda kwa awamu, kwa fezi, tunaenda tunaitoa. Ndio maana ukienda kwa Buchosa hii kuna mradi mwingine mkubwa sana ambao umetekelezwa katika kata ya Bupandwa ambao una bilioni karibu 8 na wenyewe umeshakamilika. Tunategemea Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuja tarehe 21 kama ratiba haitabadilika, basi na yenyewe pia atakwenda kuangalia.
Kwa upande wa RUWASA pekee, katika kisiwa cha Kongwa kwenye kata ya Buhama, serikali ya Mama Samia ilipeleka milioni 232 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji. Lakini pia katika kata ya Nyamisu, serikali ya Mama Samia ilipeleka shilingi milioni 67 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Bugoro pamoja na Mugabe, Mheshimiwa Rais ametenga fedha kiasi cha bilioni 2.9, yaani maana milioni 2 na milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu.
Kwanza kabisa, ili kuondoa uvuvi haramu, halmashauri tunatengeneza boti za kisasa zenye thamani ya takribani shilingi milioni 400, na mpaka sasa wataalamu wameenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya ukaguzi ili zile boti zije kwa ajili ya kuzunguka ziwani kuzuia uvuvi haramu, na kwa namna hiyo tutaendelea kulitunza ziwa kwa maana ya uwepo wa samaki. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa, na fedha hizo shilingi milioni 400 ni fedha za mapato ya ndani. Lakini pia pale Kanyara kulikuwa na tatizo la barabara kwa ajili ya wavuvi wanavogoa hawafiki, barabara haiwafikii, na hivyo upimaji wa samaki ulikuwa tatizo. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumetengeneza barabara pale yenye shilingi milioni 20 kwa maana ya kuweka mawe na vifusi ili barabara ifikiwe. Lakini pia pale Nyakaliro kuna soko la samaki ambalo kuna shida ya barabara ya kufika kwenye soko pale. Kwa hiyo tumeweka shilingi milioni 15 pale, tumejaza kifusi ili barabara ifikiwe.
Hii ni News Update Media, Yusuf Shaban, Sengerema.